بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442, katika darsa ya risala AHKAAMUL HAYAWANAAT ma yajuzu akluhu wa ma la yajuz لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulifikia alqaidatu sabi'a, qaida ya saba katika qawaid zinazosaidia kuwafahamu wanyama wanaoliwa na wasioliwa. Qala kullu ma umira biqatlihi min alhayawanat fa innahu muharramun akluhu ala alqawl sahih. Kila ambacho tumeamrishwa kukiua katika hayawani au wanyama, basi itakuwa ni haramu kula nyama ya hayawani kama huyo. Na hii ni kwa kaul sahih, bimaana kuna ikhtilaf baina ulama, ingawa kaul sahih ni kuwa ni haramu kumla mnyama kama yule. قال فكل شيء أذن رسول الله صلى الله عليه وسلم بقتله بغير الذكاة الشرعية فهو محرم الأكل. Chochote kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa idhni kiuawe bila ya kuchinjwa kisheria, bimaana ingelikuwa ni kuchinja, kinachochinjwa huliwa, ameamrisha kiuawe. Kuuawa waweza kutumia gongo kampiga nalo kamuua, waweza kutumia sumu kampa kafa. Chochote ambacho Mtume sallam ameamrisha kiuawe kwa njia isiyokuwa hii ya kuchinja kisheria, basi kiumbe kama kile au mnyama kama yule itakuwa ni haramu kula. Kwa nini? Asema idh law kana lintifa'u biaklihi jaizan lama adhina fi itlafihi, ingelikuwa kunufaika kwa kumla mnyama kama yule yajuzu, basi Mtume salama asingetoa ruhusa ya kumuua kwa njia ambayo itakuwa ni kumwangamiza tu yule mnyama, angetuelekeza katika kumchinja. Kwa haiwezekani kuamrisha kumpige gongo kwa mfano kisha kwambia sasa mle, wakati hiyo njia uliyotumia ni haramu kumla mnyama kama yule. Mfahamu vizuri. طيب. قال النووي ما أمر بقتله من الحيوانات فأكله حرام. Al-Imam an-Nawawi yasema kile ambacho tumeamrishwa kukiua katika wanyama, basi kula mnyama kama yule ni haramu. وهذه قاعدة اجتهادية ليس عليها نص. Na hii ni qaida ijtihadiyya, maana kwa ijtihadi wanaovyoni kwa kufuatiliza hizo nusus wakaona hii ni qaida. ولذلك اختلف فيها أهل العلم, kwa kuwa hakuna nas wamekhtalifiana ulama katika hili. ومن أمثلة الحيوانات التي أمرنا بقتلها ما يلي, katika mfano wa wanyama ambao tumeamrishwa kuwaua ni kama ifuatavyo. في الصحيحين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس فواسق. Mtume صلى الله عليه وسلم watano, yani wanyama watano ni fawasiq, waovu, wanyama wabaya waovu. Yuqtalna fil haram, hawa wauawa hata wakiwa ndani ya nini, ya haram.
Wakati kule ndani ya haram kuna heshima kiasi cha kuwa hata kiwindo hakiwindwi, lakini hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam wauawe hata wakiwa ndani ya haram. Alfaratu, panya. Na panya hao wamefanana sana na watu wa bid'a, kazi yao wanaofanya kama watu wa bid'a. Sheria imekamilika, wao watiatia nini? Watiatia matundu, kama alivyosema Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah. Sheikh Abdullah Al-Farsi kuna clip moja sema panya bwana we, panya panya, arejelea sana, sema panya waharibifu kabisa. Almuhim panya nyinyi mjua. Panya waweza kuweka bandali la unga wewe kwa mfano, ule mfuko mmoja hawezi kumaliza. Yalla yalla basi angeuchukua huo mmoja akaula hata nusu, lakini atatoboa yote 12 pale. Yote ataitoboa toboa, ataitoboa toboa kisha ende zake. Ili mradi na wewe pia uharibikiwe na kila kitu. Muharibifu kweli kweli. Waweza kuweka senti zako umeziweka vizuri, ukija uzikuta vipande vipande. Senti zako umeziweka vizuri kabisa, kuta vipande vipande nini? Alikuwa jikuna meno. Hata hali msione ile mabuku wala panya hula, Sema panya wala vitabu, hali huwa ni yale meno yake ya mkera, basi tafuta mahali pa kujikuna. Kujikuna ndo kuharibia wewe kitabu chako. Tafuna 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 tafuna, usikia kukifungua hivi buku halifai. Muharibifu. Muharibifu sana. Bali katika hadithi Mtume sallam alipotaja kuwa inna hadha an-nar adu lakum, huu moto ni adui kwenu nyinyi. Fa idha nimtum faatfi'u an-nar, au kama qala sallam, mutakapolala zimeni moto kabla mjalala. Kwa nini? Mtume sallam akasema fa innal fuwaisiqa, akamtaja huyu panya huyu fuwaisiq yush'ilu ala ahli ad-dar bin-nar, aweza kuchukua ule moto akawasha nyumba moto. Mwasema hawezi eh? Kuna clip juzi juzi mmeiona panya ambeba mkebe, aruka ruka nao mkebe, kop kop kop, mkebe bwana, enda nao mkebe mzima. Aweza beba kitu tu katika ule moto kisha akatembea nacho mali kwa sababu ya nini? Ya kuchoma kwenye moto. Kwa huyu yuauawa. Lakini turejea katika qaida, idha qataltum fa ahsinu alqitla. Ingawa ukimuua usimuue vibaya, muue vile anavyouawa. Kama kwa mfano kuna ule mtego wa gamu ule, panya huja akashika pale, akishashika pale ni lazima ufanye nini? Umpige umuue. Usimwache pale akakaa na njaa mpaka ile njaa ndio ikamuua, utakuwa umemdhulumu pamoja na kuwa umeamrishwa kumuua. Mtume salama aliamrisha pia akasema, idha qataltum fa ahsinu alqitla, hata kuua pia mfanyeni vizuri kumuua, usimuue vibaya. Na katika kuua vibaya ni huku kamwacha kwenye gamu apiga kelele kwi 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 mpaka akafana nini na njaa na kiu, makosa. Lakini si mmeamrishwa kumuua lakini kwa njia iliyo sahali, mpige gongo muue basi. Na akiwa ameshika pale mahali ashashika, muue pale kisha mtupe. Wala aqrabu, na nge scorpion pia huyu yuauawa. Na kuna wengine wana sumu mbaya. Na hapa yataka tuelewe kitu kimoja, hawa wanyama watano waliotajwa, yoyote ambaye madhara yake ni kama hawa, basi aingia chini yao. Usitarajie kwa yani, kwa mfano Mtume salama atataja na tandu, alafu ataje na nini na kadha, ataje wale wadudu wadudu wale wanauma wengi. Mtume salama ametaja huyu kama ndio asli, kama huyu. Kwa hivyo yoyote anayefanya shughuli kama ya huyu ya uharibifu auawa. Wal hudayya, kipanga, kindege yule kipanga. Nafikiri jana tulitaja wanyama kama hao ambao ni haram kuwala, sababu ni katika dhi makhlab, awinda kwa kutumia kucha zake. Kadhalika ni muharibifu mbaya sana. Mtume salama amrisha auawe. Juzi juzi palitokea moto Australia, mkumbuka nafikiri mwaka huu mwaka jana Australia. Wao pia wanatoa amri ya uwawe.
Unani? Mimi nimeona zile waeneza zile clip zake. Wallahi huyu mnyama achukua moto, yuubeba kwa mdomo wake aenda usongeza mbele. Hao wanyama, huyu alitajwa na Mtume sallam, huyu amuita Fuwaisiq. Achukua yuaruka nayo, yuenda yobwaga mbele kule. Watu waminyana kuzima moto, wengine majumba yao yalichomeka, yeye aokota akitupa, kota tupa mbele. Hasidi kweli kweli. Na mfano wake huyu nani? Kunguru. Kunguru pia auawa. Mtume sallam ameamrisha katika wale alioamrisha kunguru, akasema wal ghurabu, na kunguru au kurabu. Ni al-ghurabu kurabu ama kunguru. Hili mnaliona hapa nje kwa huyo huyo ukiwa waweza kumpata muue, mharibifu. Na kama wataka kujua mharibifu, vaa kanzu yako nyeupe, keti chini ya mti. Mfano mdogo tu atakupa. Atakutafuta pale ulipokaa na yuwajua yofanya nini, atakatuelewe hivi. Msifikirie hajui. Yuwaje yukuangalia sasa ashakufikia. Kisha yukubwagia taf, kisha yukuangalia utasema nini. Ukiruka basi huyo kwa unashafanya kazi yangu ushamaliza. Most intelligent bird in the world. Huyu achukuliwa ankuwa categorized kuwa ndio mnyama mwerevu ulimwenguni. Hakuna mnyama na akili mwerevu kama huyu. Hakuna mnyama mwerevu kama huyu. Eti siku ya kwanza wamfukuza au umuue mmoja wao, umbebe umuue hivi, mpige gongo ama nini, usidhanie kesho ukipita hawakujui. Utaona kila ukipita pale wapiga kelele kweli kweli, wakusanyika hivyo, wapiga wakutambua, wakushika, washika sehemu ya kichwa juu hivyo ya katika dhakira yao, wakujua. Wanyama wajanja sana. Ndio kuona katika wanyama kuwawinda ngumu sana ni huyu. Wewe hata wewe fikiria, waanza tu kuinama, kwani ya kungoja huyo shakimbia. Muoga alafu msidhani basi ni ule uoga, ni ule uwerevu wake kupita mipaka. Sasa mpaka yeye muoga, aona kila kitu ni hatari kwake. Huyu yuauawa. Mtume sana ameamrisha kwa sababu ya uharibifu wake. Ni mnyama muharibifu kweli kweli. Ukifuga kuku pia utajua hilo. Kifaranga kisiketi vibaya tu, shabeba, abeba malisi. Na tabia ya kubwagia watu kinyesi hii aipenda sana. Aipenda sana. Ukikaa chini ya mti, saa nyingine hata hukukaa chini ya mti, yuko juu ya waya tu, waya huu wa umeme. Pia ukipita pale chini husalimiki na yeye. Na akiona pia akupati huruka, so akaja mpaka pale usimama akakurushia hivi kisha kuangalia huku yuaruka. Mimi ashanifanya sana yule. Mharibifu. Mharibifu sana. Alafu kama nilivyotaja amepewa dhakaa. Dhaki jiddan. Ni mwerevu sana. Mwerevu nasema hivi kwa sababu nawapa mfano, kuna documentary niliona kitambo kuhusu kunguru. Alifungiwa mmoja, ile documentary tuliona, amfungiwa mmoja katika kibanda hivi, kisha kukawekwa vijiwe vidogo vidogo, pebbles zile zikawekwa chini, kisha kukawekwa maji nusu hivi katika chombo ambacho mdomo wake huwezi kufikia yale maji, umeelewa? Kisha akaikiwa vijiwe pale chini, akawa ataka kunywa maji, ana kiu, ile kiu ilivyokuja ataka kunywa maji, hajui afanye vipi. Nani alimpa fikra hiyo? Akawa yuokota vile vijiwe yajaza pale ndani, yale maji yafanya nini? Yapanda juu. Kuna watu binadamu atakufa na kiu pale, hajui kama ukiweka vile vijiwe yale maji yatapanda juu. Kuna mijitu haina akili, hawezi kufikiria hivyo. Wallahi katika watu fanyeje samvunje mnyama yule, akachukua vijiwe akajaza mpaka yale maji akapanda juu, akanwa yale maji. Huyu jamaa nani amwambia kuokeka hizi vitu itapandisha juu yale maji kisha unwe? Na akafanya hivyo. Hakuna mnyama alifikiria hivyo. Wamejaribu wanyama wengi, hakuna alifikiria hivyo isipokuwa yeye tu. Alafu shaona nyumba yake, kuna ndege aweza kutengeneza nyumba kama ya kunguru.
Nyumba ya waya tena yofunga kwenye kile kitagaa, wewe nenda kapande juu jaribu kulitoa lile banda, utang'ang'ana pale. Amelifunga kabisa. Alafu sasa waya iwakaa vipi ile mtu akishamalizana na waya yake, kisha juu pale atakuwekea nyasi kidogo kidogo hivi. Yaani ikiwa watu wajenga nyumba ya udongo, yajenga yake ya mawe. Kunguru huyo. Na mengi na mengi ya kuonyesha kweli mnyama Allah amempa dhakaa. Huyu auawa. Walkalbu alaqur, mbwa yule mvamizi kichaa, akiona mtu tu yavamia tu, piga gongo, ua. Huyu pia umeamrishwa umuue, usimwache, sababu atadhuru watu. Walhudayya ta'irun min aljawarih, ni katika wanyama wenye kuwinda, aljawarih. Banatu irs, huyu Kiingereza aitwa weasel. Umjua weasel? Amefanana fanana na si squirrel, ni mkubwa, yani mkubwa kidogo, lakini katika hii fasila huitwa weasels. Kiswahili sijui aitwa nani, sijui Kiswahili aitwa nani. Naw'un min al-far, huu ni aina ya katika kabila la panya. Wa hiya min al-fawasiq, pia ni katika fawasiq, waovu. Alhayatu bijami'i anwa'iha, kadhalika nyoka tumeamrishwa kumuua kwa aina zake zote. Sio tokea watu ajabu ajabu sasa wafuga nyoka. Watu waona kazi. Wewe si kuna kuku, kuna bata, kuna nini? Mtu afuga nyumbani tena nyoka chatu alifuga hivi. Kubwa. Nyoka hakuna usalama na yeye. Kwa huyu Mtume salama amrisha waqtulul hayat, Mtume sasa uweni nyoka, msiwawache. Kimwona nyoka ua, simbakisha. Hakuna salama baina yetu sisi na nyoka. Ukimwona gongo, pige gongo mulie mbali, simbakishe, sababu ana madhara makubwa na sumu yake mbaya. Lakini huyo ana sumu, we ua tu. Kama ana sumu yala mayai. Hakuna usalama, mharibifu tu. Ndio kuona wakulima wengine weka yai la kuchemsha, kisha akaekewa pale ale, sababu yale mayai hula yeye, kisha akajitafutia mahali akajikunja hivi. Pia Allah amempa hiyo fikra, kisha ile yai lavunjika kap kule ndani. Kwa hivyo yale maganda yale huyatoa hivi, lakini yai la kuchemsha litavunjika. Akamua hivi ndio lishamziba tumbo, takufulia mbali huko mbele. Kuna wakulima wengine wafanya hivyo, nafikiri mshasikia. Yachemshwa chemshwa mayai vizuri kabisa, kisha ekewa ale. Iwala iwala atakufia huko mbele. Maana yeye huja wakati labda wewe humuoni. Kwa hiyo akiwekewa mayai ya kuchemsha huyu pia kila ni njia ya kumuua. Iwala lile yai sasa yuanalo kama ni lake, yani lizaa huko ndani ya tumbo, halitoki hilo mpaka iwafa. قال ابن تيمية أكل الحيات والعقارب حرام بإجماع المسلمين. Kula nyoka na kula nge na kula uchafu uchafu kama ni haramu kwa ijmaa ya Waislamu. Kumsiangalie kuwa kuna kaumu fulani wala nyoka haram. Haram, haifai kumla nyoka. Alwazaghu, mjusi. Mumita mjusi kafiri. Yule mjusi yule. Kuna mmoja utembea tembea huko. Hatoki isipokuwa wakati wa swala tu hapa. So mnafikiri ajua hawezi kufanywa kitu. لحديث عامر بن سعد عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بقتل الوزغ وسماه فويسقا. Na huyu pia Mtume sallam aita fuwaisiq, ana sumu huyu mbaya, asababisha yale maradhi yale kuwa mweupe tu, baras, mbalanga. Ndio maana tukaamrishwa pia chakula tufanye nini? Tufunike. Aweza kutema sumu yake katika chakula kwa juu kule, atema sumu yake. Ukija ukile ikakuletea madhara sana. Au yeye akiangukia pale ndani, awacha sumu. Pengine wewe ukija ukamwona hayuko pale, wewe unaona kuko salama, kumbe palipita mjusi pale. Ukila ya kuletea madhara. Au ukimla yeye, hasa wale watu wanaoishi katika sehemu ambazo usiku hakuna taa. Yuko mmoja akha alimtafuna, fikiria ndo mpata nyama.
Kumbe mjusi kafa pale ndani. Akishika kala, wallahi amekula akasikia ile ladha yake mbovu akamtupa, ndio ikawa sababu yeye kupata maradhi upande wa ndevu hapo paka peupe kote, mwanzo mtomo katika katika, na ana sumu huyu. Kumuua kuna ajiri pia, Mtume sallam ametaja kimpiga mara moja ajiri yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo weka kigongo nyumbani kama alivyofanya Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin, alikuwa ameweka kijiti nyumbani kwa ajili ya hawa tu ili zile thawabu azichume. Si jumba limejaa mijusi hata watu wana habari. Na mara nyingi wao waketi kwenye mataa taa hivi kwa sababu ya wale wadudu wanaowavuna wale. Wadudu wakija kuja kwenye taa wala yeye ala wadudu. Alqaidatu thamina, muda umesonga sana, tuangalie. Kullu hayawanin naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an qatlihi fa innahu muharramun akluhu ala sahih. Na hii ni kinyume na ile, yani pale tunaambiwa kila mnyama anayeamrishwa kuuawa. Sasa kila mnyama ambaye tumekatazwa kumuua pia ni haramu kumla, kwa sababu utamla vipi bila kumuua? Si lazima umchinje ama sio, lazima afe ndio umle. Li'annahu law kana halalan lama nuhiya an qatlihi, ingelikuwa ni halali tusingeamrishwa kumuua, tusingekatazwa kumuua. Lau kama ingelikuwa ni halali tusingekatazwa kumuua. Kwa mfano niambie mimi, kwa mfano usimuue kondoo, mfano usimuue ile kondoo. Kondoo haifai kumuua, kumchinja si kumuua. Ukimchinja si umemuua pia? Naam. Mfano, lakini kondoo halali, natoa mfano tu. Sasa hapa kuna wanyama ambao Mtume sallam amekataza wasiuawe, hawa wabakishwe hivyo wasiuawe. Wale ambao wamekataza Mtume sallam wasiuawe, kuwala pia itakuwa nini? Ni haramu. Sababu katika wasaili za kuwala wale wanyama ni kuwaua kwa kuwachinja nini ndio ule, sio? Naam. قال الخطابي رحمه الله: فكل منهي عن قتله من الحيوان فإنما لأحد أمرين. Kila kilichokatazwa kukiua katika hayawani ni moja katika mawili. Imma lihurmati, imma ni kwa heshima yake, fi nafsihi, katika nafsi yake yule uliokatazwa, kal adami, kama mwanadamu. Mwanadamu na ihtiram, hauawi tu ovyo ovyo. Wa imma litahrimi lahmihi, na imma ni kwa uharamu wa nyama yake yule mnyama. Kasuradi, kama mfano asura. Surad ni aina ya kindege kidogo kama kisigi vile, aina fulani, mara nyingi hupatikana jangwani. Walhudhud, na hudhud, wa nahwihima, na mfano wao. Hudhud hauawi, yoachwa vile vile, na huu surad kadhalika. Wataja katika yale wanaoyataja katika hikma ya kukatazwa kumuua huyo asurad, kwa sababu Makoreish walikuwa yatashaamuna bisautihi, waona kama sauti yake nuks, sema kuwa ndio maana Mtume sallallahu basi msimuue ndo waisikie sauti yake. Hafanyi chochote, hana uwezo wa chochote, ingawa Allahu a'lam bihikmati dhalika, tumekatazwa kumuua mnyama huyu. وهذه قاعدة اجتهادية أيضا كالقاعدة السابقة، في قاعدة اجتهادية كما القاعدة tutangulia kuitaja huko nyuma. Min amthilati alhayawanat allati nuhina an qatliha, katika mfano wa wanyama ambao tumekatazwa kuwaua. Annamlatu, chungu, mdudu chungu yule, si ndani ya nyumba kija chungu wewe waua tu. Tumia njia nzuri katika kuwaondoa, kama kuwafagia, watupe ama nini, isipokuwa ikiwa wamekithiri kupita mipaka na hakuna njia yoyote, basi tumia njia nzuri kama dumu vile, ili kuwapunguza wale wanyama wasiwe pale. Lakini Mtume sallam aslan amekataza kuua chungu, kwa hivyo tumia njia ya sahali katika kumuondoa. Wanahla, na nyuki kadhalika, nyuki tumekatazwa kumuua kwa faida zake nyingi. Walhudhud, woodpecker aitwa hivyo, hudhud. Huyu mara nyingi uko katika nchi zenye majangwa, utamuona kule, na ana akili kuliko wengi katika makhurafi. Hudhud kweli, wale wanaosujudia maiti, wanaosujudia watu, Hudhud alikwenda mpaka Saba Yaman, akamjilia na habari kubwa Suleiman, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Alijua kile kitendo cha kumsujudia siku Allah nini? Shirk. Huyu ndege huyu. Na wengine katika ulama wataja katika hikma ya sisi kukatazwa kumuua huyu ni hii, heshima yake ni kubwa, ameheshimiwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akatajwa kwa uzuri. Na ndio sababu wataja katika miongoni mwa sababu ya huyu mnyama kukatazwa sisi kumuua, abakie na ile ihtiramu yake. Hudhud. Tunasema kuna wengine huyu Hudhud ana akili kuliko wao. Mtu aenda kwa shekhe amsujudia bwana, kisha ambiwa mbona amsujudia shekhe? Mimi simkusudii dhati yake, mimi nakusudia kuwa yeye ni falsafa zote. Je, anayemsujudia sanamu hukumu yake ni nini? Yule mshirikina kafiri. Yeye pia hakusudii dhati yake, amkusudia yule shekhe aliyekuwa na sura ya huu sanamu. Pia wao wasema na mashekhe wao mawali ambao watengeza katika sura ya sanamu, kama walivyokuwa wakifanya nani? Quraish. Wallahu almusta'an. والصورة تميلز الصورة لحديث ابن عباس رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل أربع من الدواب وذكرها. Mtume sana amekataza kuwaua wanyama wanne, akawataja hao: an-namla, an-nahla, al-hudhud, as-surad. Ad-dhifda' kadhalika chura, tumekatazwa kumuua chura. Lihadithi naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qatli ad-dhifda'i lid-dawa'i, hata kama ni kwa ajili ya dawa pia Mtume sallam amekataza kumuua chura, si uwe. Kwa ikiwa amekataza kumuua, kumla itakuwa nini? Makosa, haram. Qala al-Khattabi fi hadha dalilun ala anna ad-dhifda'a muharramu al-akli fakullu manhiyun an qatlihi litahrimi lahmihi. Hapa kuna dalili ya kuwa chura ni haramu kumla, kwa sababu kila tulichokatazwa kukiua ni kwa sababu ya uharamu wa kula nyama ile. Hasa waweza kumwona mtu amebeba chura ndoo nzima, hawa jamaa zetu wa ajabu hao. Chura ndoo nzima enda kumla, wanakula chura tena wapikwa kama viazi vya karai vile, ikata habari hawana wala chafu. Hata kwa ajili ya dawa pia Mtume salama amekataza. Hatuseme labda kuna dawa fulani pale ukila yapona maradhi fulani, wasema Mtume salama amekataza kula. Alqaidatu tasi'a, twendeni tumalizie, sio tumalizie wiki hii inshallah, tuende kwenye kitabu kingine. Kullu hayawanin ya'ishu fil bahri fahuwa halalul akli hayyan au mayitan binass alquran. Qala ta'ala uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu. Qaida ya tisa, kila hayawani anayeishi baharini, anaishi kwenye maji baharini, ni halali kumla, awe hai amepatikana hai au amepatikana mfu ashakufa ndio wamuokota samaki kula, kwa nasi ya Qur'an. Hii aya uhilla lakum saydul bahri, mmehalalishiwa viwindo vya bahari, wa ta'amuhu, kwa hivyo waweza kula, haina matatizo yote. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن البحر هو الطهور ماؤه الحل ميتته, maji yake yatumika katika kujitahirisha na maiti zinazopatikana pale ndani, bimaana si kile kilichokuwa nje kikaenda kikafia baharini. Kwa mfano mbuzi ameruka baharini akafa, itasema alhillu maitatu, la, ni kile kinachoishi baharini. Kile kinachoishi baharini ndiyo halali kukila hata kikipatikana ni mfu. Kwa mfano watu wamepata nyangumi mmoja amepigwa na wenzake kule akauawa, akatoka mpaka ufuoni, si kupiga mapicha, mleni, halali kumla. Ama papa, saa ingine wanyama hao wao kwa wao, yani kule ndani huuana, kisha pengine labda yuamla kitu fulani yule mwenzake, hamli wote. Kwa hiyo kile anachokula katika yule mnyama akala, kisha akamuua mwenzake akamwacha.
Na ajabu ya maji, kila ambacho hakina uhai chafanya nini? Chaolea katika yale maji, kitafagiliwa mpaka kifike ufuoni. Fika ufuoni we kula tu, alhilu maitatu. Unajua hivyo eh? Hata ukiwa mfugaji mayai ukitaka kujua kama ni visa ama si visa, chukua ndoo ya maji, tia maji, ukitia ile yai pale, likienda chini bado liko salama, likibakia juu tupa, hakuna mtoto hapo, maji ndio yako. Na kuna wengine wataja mpaka nyama pia, ukitaka kujua hii nyama ni halali ama ni haramu, ni mfu ama si mfu, nenda kajaribu. Chukua nyama ile kwenye maji iweke, ikiwa ile nyama imechinjwa kwa njia halali itazama chini, ikiwa haikuchinjwa kwa njia halali ni mfu, itabakia juu. Wallahu a'lam. Baadhi ya watu wamejaribu wasema yafanye hivyo. Fa subhanallah, subhanallah, yani bahari iko hivyo, kile ambacho si cha sawa panda yatoka. Na hii ni kwa tajruba, si kwa dalili ya. Yani usije mtu akasema dalili ya nyama kuwa ni halali ni hatujasema, sema watu wajaribu wasema iko hivyo. Kuna mtu amejaribu aswa, kuna clip moja mmeona nyama, akachukua nyama ambayo ni ya mfu na nyama ambayo ni ya halali, imechinjwa halali, ikaingia chini ikafloat juu. Wallahu a'lam. قال فالآية والحديث يدلان على حل جميع ما يعيش في البحر بلا استثناء إلا الضفدع. Hii aya ni wazi na hadithi kwa wazi dalili ya kuwa ni halali kula vyote vinavyoishi katika bahari bila istithna, vyote illa الضفدع, kwa sababu imekuja nas kutaja chura. Chura ishi kwenye maji. Lima warada sabiqan min an-nahy an qatlihi walau litadawi, hadithi tumeitaja hapo nyuma, kwa ni haram kumuua chura mtu hata kama kwa ajili ya dawa. Wama yaishu fil bahri naw'an, na ili muhimu kuelewa vinavyoishi kwenye bahari. Na bahari hapa ikitajwa si ya chumvi peke yake, hata mto na nini hivi vingine pia ingia. Ma yaishu fil ma wa idha kharaja minhu mata kasamak bi anwa'i, kuna vile vinavyoishi ndani ya maji, akitoka nje ya maji fanya nini? Hufa, kama vile samaki na kwa aina zake. Huyu hapana tatizo katika kuwa nini ni halali kumla. Ma yaishu fil ma wa fil barri aidan, hawaitwa barrumai. Barrumai yani aishi kwenye nchi kavu na yuishi kwenye nini? Kwenye maji. Katamasih, kama kwa mfano nani? Mamba. Wasartan wa ghairihima. Sartan ni aina ya ndege huyo, ni aina ya ndege, Kiingereza huita crab plover. Crab plover jina yake ni katika Kiingereza, ni ndege huyo mwembamba hivi, ukimwona na mdomo mrefu, hula samaki na nini. Yeye pia huingia ndani ya maji na kutoka kaishi huko. Mara nyingi yuko ndani ya maji hata kama nko kusimama pia. Wa kullu dhalika mubahun akluhu illa dhifda', wote hawa ni halali kuwala isipokuwa chura. Bisababi nahi an qatlihi walau litadawi, kwa sababu ya nini? Tumekatazwa kumuua hata kama kwa ajili ya dawa. Qala wa kullu dhalika mubahun akluhu illa dhifda', wote hawa ni halali kuwala isipokuwa nani? Chura. Bisababi nahi an qatlihi walau litadawi, kwa sababu tumekatazwa kumla hata kama kwa ajili ya dawa. وهو الراجح كما قال النووي في المجموع، na ndio قول الراجح kama alivyosema الإمام النووي katika Majmu'. Pamoja na hayo wako Shafi'ia hapa wasema mamba hafai kuliwa, lakini ndio kauli ya Shafi'ia kuwa mamba ni halali kumla. Usiniambie ushakula, sijala, lakini siwezi kusema ni haramu, na ukiipata nitakula mimi, alhamdulillah, nyama zote na isipokuwa ile haramu tu, isipokuwa ile haramu si. Sasa wewe kama wachagua shauri yako, ukisema kuwa mimi mamba bana simli mamba, usimle, lakini usimwambie mtu bana haramu. Wallahu a'lam. قال وقال المالكية والراجح من مذهب الشافعية بحل جميع حيوان البحر بدون استثناء. Malikia na Shafi'ia wakaenda kuwa bali wanyama wote wanaoishi majini halali biduni istithna. Kwa hivyo mpaka chura pia biduni istithna, pamoja na kuwa chura tunkatazwa kula. Ha Shafi'ia. So mimi madhehebu ya Shafi'i hii ndio madhehebu yao basi. Mpaka chura pia kwao ni halali.
Pamoja na kuwa chura nkatazwa kula. Sema sisi tunasema ila chura kwa sababu imethubutu hadith ya kutukataza kumuua. طيب أما الحنابلة فقد استثنوا الضفدع والتمساح والحية. Hanabila wao wakasema isipokuwa chura na mamba na nyoka, yani nyoka wa baharini kama wale tonani mkunga wale. Hanabila wakaenda kauli hiyo. Lakini madhhabi ya Shafi'ia paka chura sema ni halali, na usawa ni kuwa si halali chura. Kwa hivyo mamba halali kumla, hana matatizo yote. Kwa ukienda mle tu. Sasa iwachinjwa, alhilu maitatuhu, si kuchinjwa, yuuawa tu yaliwa. Kwa ukimpata pia mamba amekufa hivi lakini ndo fresh bado, asiweza kurarua rarua polepole ile nyama yake ukamla. Naam. Kama kuna mtu kwa wako tuletee tuonje iko vipi nyama. Mimi nasoma tu hapa. Ama kama kuna mali ya uzo tukainunue, mtatujulisha baada ya darsa. Wa min amthilati alhayawanat, naam, pale fanya mpango basi inshallah. طيب ومن أمثلة الحيوانات التي تعيش في الماء أو في الماء والبر. Kuna wale wanaoishi katika maji peke yake na kuna wale wanaoishi katika maji na nje pia. Mfano wake akasema wayahillu akluha ala sahih, na ni halali kula kwa kauli sahih at-timsahu was-sartanu was-sulahfatu, aitwa nani yule kasa, kasa pia ni halali kula. Wa jami'u anwa'i samak, na aina zote za samaki. Wa kalbul ma'i wa ghairiha, na huyu aitwa kalbul ma, yani mbwa wa majini. Huyu kama sikukosea Kiingereza aitwa otter, lakini Kiswahili sijui aitwa nani. Huyu mnyama huyu yaweza kumua hata mamba, na si mkubwa sana hivi, ukimwona ukubwa wake kiasi tu. Sijui nieleze vipi. Mshamuona yule seal, yule mnyama yule, ana kama mwili wake kwa kama mfano, lakini anao mikono na miguu. Sasa hawa kama wakati mwingine mamba huwala na wao waishi katika familia hivi. Sasa mamba akimla mmoja wao watamvamia mamba yoyote atakayemwona pale, kisha wamshika miguu mwanzo, aliwa miguu, wana meno makali, shika mguu wamla, huku mamba yuangalia, aliwa mguu, aliwa mguu, aliwa mguu, abaki hana la kufanya. Kisha katokato matumbo hivi walio, wewe ukimwona utamdharau mnyama, kina hatari kweli kweli, lakini yeye pia yualiwa. Binadamu wako juu huko, wangoja tu, ushamaliza kule mamba, sisi tunaye pia yeye waliwa. Kwa hivyo hao wote tuliotaja ni halali. طيب inshallah kile kilichobakia tutaangalia katika darasa itakayokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.